Juu. Heshima, utukufu ni zako kwa ile ambao umetutendea. Ni wakati sasa wa kusikia neno lako. Najisalimisha kwako, e Bwana, unitumie jinsi utakavyo. Vile vile wana wako ambao wako mbele yangu, uwasaidie kila mmoja ashike kile ambacho umemwandalia, na nina uhakika tayari umetunenea. Ni kutia muhuri sasa kwa yale ambao wana wako wamehubiri kwa nyimbo, kwa yale ambao wana wako wametangaza kwa maombi. Sasa hii ni neno lako Jehova, kwa uaminifu wako e Mungu, upate kulitimiza na lipate kutimiza mapenzi yako kwa kila nafsi iliyo hapa, hata wale ambao hawajapata neema ya kujumuika pamoja na sisi mahali popote walipo. Jehova, tunaomba mkono wako uzidi kuwahudumia kwa njia unavyotaka wewe, katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, twaomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tayari yeyote ambaye amekuwa makini
So whoever who's already prepared
ameshika ujumbe wetu wa leo.
to hold our word or preaching or teachings of today.
Leo kichwa cha somo yetu ni kwamba
So today's theme,
watahukumiwa
they will be condemned,
kila mtu kwa kadiri
everyone, via
ya matendo yake.
your action.
Kwa njia ingine, matendo yako yatakufuata
In another way, your actions will follow you,
na utasimama mbele ya kiti cha enzi,
and you'll be standing in front of God,
mbele ya hukumu,
in front of judgment,
na utatoa hesabu
and you'll be giving counts
ya matendo na maneno uliyoyafanya, uliyoyatenda, iwe waziwazi
of your actions, your words that you did, that you've done, whether it's in open or secrecy.
au kwa siri. Waliotutangulia
Those who've gone before us
katika Agano la Kale walitabiri
through the Old Testament, they prophesied
kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kuokoa mwanadamu
the birth of Jesus Christ to save the humanity from sin,
atoke katika dhambi, atoke kwa mtego wa shetani,
to leave the devil, because human being
sababu mwanadamu alisikia sauti ya pili ya yule mwovu shetani, ya yule nyoka, na akaitii na ikamtoa
heard another voice of the voice of the devil, of the snake, and bowed on that. That great voice
katika mapenzi ya Mungu.
led them from God's love,
Lakini kwa upendo wa Mungu alikuwa na plani B ya kumrudisha mwanadamu pa nafasi yake, na hiyo ndio kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ambao mara kwa mara
because God's love, he had a different plan to bring the human back where they belong. And that's the birth of Jesus Christ. That from time to time we celebrate
tunasherekea mwezi wa 12, tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
December. We celebrate the birth of Jesus Christ.
Ni uaminifu wa Mungu, ni ukombozi wa Mungu, ni upatanisho wa Mungu.
It's the belief or the revelation of God. It's the revelation. It's connection of God.
Anajipatanisha na mwanadamu.
Connecting us with Him and humanity.
Yesu Kristo anapozaliwa ndani yako, anakupatanisha na mbingu, anakupatanisha na baba yako, na hiyo ndio sababu ya kuzaliwa kwake.
Jesus Christ, when he was born or when he was born inside of you, he connects you to he connects you to your Father. And that's the reason of the birth of Jesus.
Na katika Agano Jipya
And within New Testament, we announce, we preach, we prophesy
tunatangaza, tunahubiri, tunatabiri kuja kwa Yesu Kristo.
the coming of Jesus Christ.
Lakini hii mara ya pili anakuja kwa hukumu,
But the second time, he's coming with judgment.
anakuja kuhukumu kila mtu na matendo yake.
He's coming to judge everyone and their actions.
Wale ambao waliokataa
For those who refused
kusikia sauti yake, Waliyekataa kumwamini watahukumiwa.
to hear his voice, Those who refuse to believe, they will be judged.
Sawa, walikataa neema.
They refuse the grace.
Neema ipo kwa sasa.
Grace is present Now, today.
Leo ni wajibu wako kufanya maamuzi, kukataa au kukubali, lakini ujue hukumu itakuja.
It's up to you to decide to refuse or to agree. But you have to know judgment will come.
Hukumu iko hapo inasubiri wale
Judgment is here. It's waiting. Those
wasiomwamini Yesu Kristo.
who don't believe in Jesus Christ.
Bila kupoteza muda, tuanze mafundisho yetu katika kitabu cha Ufunuo,
Without taking any longer, let's start our teachings in the book of Revelation, chapter 20,
Revelation 20 12
verse 12
mpaka 15.
to 15. In the book of Revelation.
Na tusaidiane kusoma.
Let's assist each other by reading.
Tunasoma Ufunuo 20 12 15.
We read Revelation chapter 20, verse 12 to 15.
Anayetutabiria hii, anayetuonyesha hii ni Yohana, mahali ambapo alibebwa akaona mambo atakayekuja,
Who prophesies this, who shows us this, is John, where he was taken. He saw things that will be coming.
akaona mambo atakayofanyika
He saw things that will happen
wakati Yesu atakuja.
when Jesus returns.
Dunia hii itakwisha,
The earth or world will finish.
dunia itabadilishwa,
The world or earth will be changed.
kutakuwa dunia mpya, nchi mpya na mbingu mpya.
There will be a new world, a new planet, a new revelation.
Haya tunayoyaona yatatoweka,
All that we see now, they will pass away.
lakini kutakuwa shida
But there will be problems or troubles
kwa wale wasiojipatanisha na Yesu Kristo.
for those who haven't connected themselves to Jesus Christ.
Na yule mwimbaji akasema, siku moja mavuno yataisha.
And the singer once said, one day,
Rafiki, wewe utakuwa wapi?
the harvest will end. Where will you be?
Uliyekataa neno la Mungu.
Those who refuse the word of God.
Sababu Yesu atakuja, atakusanya magugu na ngano, atatenganisha kondoo na mbuzi.
Because when Jesus comes, he will collect everything. He will connect sheep and a goat.
Wewe utakuwa wapi?
Where will you be?
Wewe utakuwa wapi?
Where will you be?
Ni vema ukajipange, ujipange kabisa, sababu ngali na muda na neema ipo.
It's good that you prepare yourself. Prepare yourself completely because you have time and grace is present and present is revealed for everyone,
Neema inafunuliwa kwa watu wote, kwa yoyote anayetaka haikubali neema
to whoever who wants it, to accept it.
na atahepa hukumu.
And they will dodge their judgment.
Kuna njia moja tu ya kuhepa hukumu, ni kumwamini Yesu Kristo,
There's one way only to dodge the judgment is to believe Jesus Christ.
ni kumwamini Yesu Kristo.
Is to believe Jesus Christ.
Na siku ya kumwamini ni leo, usiseme kesho, sababu ujue ya kesho.
And if you don't believe today, don't say tomorrow, because you don't know what's tomorrow.
Kesho si yako, kesho ni ya Mungu.
Tomorrow is not yours. Tomorrow is God's.
Maisha yako hayako mikononi mwako, haujue kesho yako.
Your life, they're not in your hands. You don't know what your tomorrow is.
Hapa kusema
What was said,
nitaokoka kesho, atakuwa nifanye hii.
I'll come tomorrow. Let me do this.
Unaposikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
When you hear the voice, do not harden your heart,
Wakati wa kuokoka ni leo, wakati wa kubadilika ni leo.
because time to be saved is today. Time to be changed is today.
Neema ingali, usipitize muda.
Grace is still here. Do not waste time.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
We read in the name of Jesus.
Ufunuo
In the book of Revelation, chapter 20,
20:11, Yohana anasema hivi: Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
verse 11.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu Wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Bahari ikatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote akuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Revelation 20 verse 11.
All right, the book of Revelation, chapter 20, verse 11 to 15. The book says, "Then I saw a great white throne, and him who was seated on it. Earth and sky fled from his presence, and there was no place for them. And I saw the dead, great and small, standing before the throne. And books were opened. Another book was opened, which is the book of life. The dead were judged according to what they had gave up. They were judged based on what they have done. As the record in the books, the sea gave up the dead that were in it, and the dead and the Hades gave up the dead that were in them. And each person was judged according to what he has done. The death and the Hades were thrown into the lake of fire. The lake of fire is the second death. If anyone's name was not found written in the book of life, he was thrown into the lake of fire." Amen.
Amen. Huyu ni Yohana anaona mambo ambayo yatakuja.
This is John prophesying or seeing things that will come.
Na anashuhudia kwamba anaona kiti cha enzi
And he's witnessing that he can see the throne.
na kuna keti mtu,
And on that throne, someone is seated.
na huyu ni Mungu.
And that person is God.
Na vitabu vikafunuliwa,
And the books were opened.
majina ya watu
And the names of people,
wakubwa kwa wadogo yakaanza kusomwa, kila mtu kulingana na matendo yake.
older and young, they will start to be read. Everyone, based on their actions.
Mungu, matendo yako, uwe mdogo uwe mkubwa,
Your action, whether you're young, an adult,
yanaandikwa.
will be judged.
Uwe wapi,
Wherever you are, bathroom, in the car, in a hotel, in your room, in a corner, under a tree,
kwa choo, kwa gari, kwa hoteli, kwa chumba, kwa kona, chini ya mti, matendo yako yanaandikwa.
your actions are being written.
Ukisoma Yoshua
If you read Joshua
24
24,
15, 16,
15 to 16,
Yoshua anawaambia
Joshua is saying, today, in front of you, there have been placed life and death.
leo mbele yenu kumewekwa uzima na mauti. Chagua, chagua.
Choose. Choose.
Maisha ni chaguo lako.
Life. What you choosing?
Maisha ni chaguo lako.
Life is your choice.
Maisha ni maamuzi yako.
Life is your decision.
Ni wewe unachagua aina ya maisha unaishi, na yale unachagua leo yanahakikisha ile utakuwa kesho.
It's up to you to decide what type of life you live in. And what you choose today. And we'll see what your tomorrow is.
Mungu amekupea akili, amekupea uwezo, amekupea uhuru wa kuchagua.
God has given you the mind, the worth, the freedom to decide.
Lakini kwa kila chaguo, kwa kila maamuzi, ujue ya kwamba utahukumiwa kwa kila tendo, kwa kila neno, kwa kila jambo unalolifanya utahukumiwa.
But every decision, every choice, you have to know you'll be judged. Every action, every word, every subject that you do, you'll be judged.
Utahukumiwa.
You'll be judged.
Fanya, lakini ujue kuna hukumu.
Do. But no, there's judgment.
Kuna hukumu.
There's judgment.
Kuna hukumu.
There's judgment.
Yesu alitabiriwa atazaliwa, Na alizaliwa.
Jesus was prophesied He will be born. And he was born.
Na huo ni uaminifu wa Mungu.
And that's God's belief.
Leo tunasema anakuja na hukumu.
Today we're saying he's coming with judgment.
Hatakuja kuokoa tena.
He's not coming to save.
Anakuja kuhukumu.
He's coming to judge.
Wokovu ni sasa.
Salvation is now.
Wokovu ni sasa.
Salvation is now.
Umwamini Yesu Kristo.
Believe Jesus Christ.
Kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu, akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Because when God loves the world, he gave his only begotten Son, so that anyone who believes in him shall not perish, but have an eternal life.
Chagua, amini Yesu Kristo na utaokolewa na utakuwa na uzima wa milele.
Church, decide, believe Jesus Christ, and you'll be saved. And you have an eternal life.
Dunia na mambo yake na mitindo yake na yote yanayofurahisha mwanadamu yataisha,
Earth and its things and its art and everything that makes a human being happy, they will be finished.
na kuna uzima wa milele kwa wale wanaoamini Yesu Kristo.
And there's only eternal life left for those who believe Jesus Christ.
Wasiomwamini,
For those who don't believe,
ziwa la moto
the lake of fire
linawasubiri.
is waiting for them.
Muda unatusonga.
Time is clicking.
Hukumu ni nini?
What is judgment?
Hukumu ni kutenganisha
Judgment is to disconnect or differentiate good and bad.
kizuri na kibaya. Na hiyo ndio hukumu.
And that's judgment.
Mungu atatenganisha
God will separate
mazuri na mabaya, na kila mtu atapokea kulingana na matendo yake.
good and bad. And everyone will be lost based on their actions.
Bwana Yesu atusaidie kufanya matendo mazuri.
May God help us so we can do good actions.
Sababu ya muda wetu,
Because of our time,
tuende kuangalia kwa nini watu watahukumiwa.
let's look at why people will be judged.
Kwa nini watu watahukumiwa?
Why will people be judged?
Kwa nini Mungu atahukumu watu?
Why will God judge people?
Tuende katika kitabu cha Waefeso
Let's go in the book of Ephesians,
sura ya 2 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10.
chapter 2, verse 8 until 10.
Fikiri nisomee, naona una Biblia hapo.
Ephesians chapter 2, verse 8 to 10.
Au kuna mtu amefika hapo atusomee haraka sababu muda ni mfupi. Tuangalie kwa nini Mungu atahukumu watu. Waefeso 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Waefeso, huyu ni Paulo. Yes. Watu wamefika, kama hawajafika mimi nimefika hapo. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yeyote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaokolewa kwa njia ya imani,
We've been saved through the way of faith.
kwa neema.
Through faith, grace.
Jambo la kwanza, uwe na imani.
First thing about faith,
Ujumbe ambao tulipata juma lililopita, na unapoona Waefeso akisema imani ni njia inaleta wokovu kwako
the message that we received a week past, and when you look, Ephesians saying, faith is a way that brings salvation to you through grace,
kwa neema, si kwa matendo yako mazuri.
not your action, your good.
Mungu anakuona unapokuwa katika usharati,
God can see you through your adultery, through your adultery, when you lie,
unapokuwa katika uzinzi, unapodanganya, unaposengenya,
when you do all those things,
anasema uniamini
he says, believe me,
na wewe utaokoka.
and you'll be saved.
Neema ya Mungu inakufuata, haijalishi jinsi ulivyo,
God's grace, it follows you. It doesn't matter the way you are.
haoni mabaya unayofanya,
It doesn't see the wrong that you're doing.
lakini anasema uniamini na Na mimi nitakubadilisha, na mimi nitakugeuza ufanane nami.
But he says, believe in me, And I will change you. And I will change you To look like me.
Hatua ya kwanza ni kuamini.
First, you have to believe.
Hatua ya kwanza ni kuamini.
First is to believe.
Hatua ya kwanza ni kutii.
First is to obey.
Hatua ya kwanza ni kukubali.
First is agreeing or accepting.
Isaya 1
Isaiah 1
18, 19
is Isaiah 1, 18 to 19.
inasema nini?
It says,
Njoni tukasemezane,
"Come, let's discuss.
hata dhambi zenu zingekuwa nyekundu kama bendera, mimi nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji.
Even your sins, if they were red like a flag, I will change them to make them white like a white sheet."
Na hiyo ndio neema ya Mungu.
And that is God's grace.
Anasema, mwanangu, njoo tuzungumuze, niambie ulichokifanya, sababu najua shetani anawadanganya.
He's saying, "My child, come, let's discuss. Tell me what you've done. Because I know the devil is lying to you."
Ni sauti ya pili inawapotoza, lakini mimi nakupenda, kuja hapa tuongee, na nitakusamehe, nitakusafisha, nitayafuta matendo yako kwa kitabu cha hukumu, na niandike jina lako katika kitabu cha uzima, na nitakufanya kuwa upya na utapona hukumu.
It's the second voice. It's directing you. But I love you. Come here. Let's talk. And I'll forgive you. I will clean you. I will rub off. I'll erase all your actions from the book of doom so I can write your name in the book of life. And I'll make you new. And you will miss the judgment.
Hiyo ndio upendo wa Mungu.
That is God's love.
Anakupenda, anapenda mwenye dhambi, lakini anachukia dhambi.
God's love you. Loves the sinner. But he's one to the devil.
Ndio maana anaita mwenye dhambi, kuja tusemezane, nami nitakusaidia.
He's calling your sin. Come, let's talk, and I'll help you.
Hiyo ni sababu
That is a reason
Mungu atahukumu watu wanaokataa kusikia, wanaofanya masikio yao kuwa magumu kama ngumu,
that God will judge people. For those who are refusing to listen, for those who are being hard, to be difficult, difficult,
wanafanya mioyo yao kuwa mawe,
those who are making their heart strong like rocks,
wanakataa neno la Mungu, wanakataa Yesu Kristo, wanasema nitaokoka kesho.
they're refusing the word of God. They're refusing Jesus Christ. They're saying, "I'll be saved tomorrow.
Kesho, kesho si yako.
My salvation is tomorrow."
Wokovu ni leo,
Salvation is today.
wokovu ni leo.
Today is salvation.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati,
If you read
Deuteronomy 30 19, 20, anawaambia nashuhudiza nchi na mbingu
Deuteronomy 30, 19, 20, it's telling us, and I'm witnessing earth and heavens today, today, today.
leo, leo, leo. Uchague.
You have to decide.
Kuchagua ni leo.
Decision is today.
Chochote unachokifanya, Mungu aliweka shahidi, mbingu, nchi inashuhudia unachokifanya,
Everything that you do, God has put a witness in heavens, earth is witnessing everything that you do.
kizuri, kibaya, na kinaandikwa na Mungu anaona.
Whether it's good, whether it's bad, and it's being written. And God can see.
Malaika yuko na wewe, Roho wa Mungu yuko na wewe, na udongo unakuona
God's angels are with you. God's heart is with you. And the dirt can see you.
na mbingu inakuona.
And the heavens can see you.
Inawezekana ulifanye mahali ambapo hakuna mtu, na unasema hapa ni nani ananiona?
It's possible. It's possible to do a place that there's nobody else and say that here, who can see me?
Niko mie mwenyewe hapa, lakini Mungu anakuona.
I'm by myself, but God can see you.
Na aliweka shahidi, mbingu, nchi inakuona.
And has put witness, heavens, earth can see you.
Utaenda wapi ambapo hakuna anga?
Where will you go? Where there isn't, where will you go?
Utaenda wapi ambapo hakuna ardhi?
Where there is no earth.
Unaweza kuepa watu?
Where can you go? Can you?
Hautaepa ardhi.
You can't escape earth.
Unatembea kwa ardhi na anga inakuangalia na inashuhudia matendo yako.
You're working on earth. The heavens is witnessing you and witness what you do.
Badilisha mwenendo wako, andikisha jina lako kwa kitabu cha uzima wa milele, sababu dunia inapita
Change your ways. Write your name in the book of life. Because the earth is passing and Jesus is coming to judge.
na Yesu anakuja kwa hukumu, kwa hukumu.
To judge.
Neema ingali.
Grace is still here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Atahukumu watu.
God will judge people.
Sababu ya pili ya watu kuhukumiwa, tuangalie katika kitabu cha Tito
Second reason for people to be judged. Let's look in the book of Tito,
sura ya 2
Chapter 2,
Mstari wa 11.
verse 11.
Tusaidiane.
Let's help each other. The book of Tito.
Nikikamilisha Waefeso. Nikikamilisha kitabu cha Waefeso.
To summarize or to close up in the book of Ephesians.
Tito 2:11.
Yes.
Vijana wana macho hawasomi. Sasa sisi ndo macho yetu yanakagua kagua, unaona vikubwa, unaona vidogo, tunasoma hivyo hivyo. Biblia inasema hivi 11. Neema,
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
yeah,
Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu
imefunuliwa.
imefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, endelea.
Nilikuwa nasikia 11 tu.
Continue, Pastor.
Endelea 12.
I continue to 12.
Watu nao washike vizuri.
Nayo yatafundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Ya kidunia. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
Because God's grace that saves all the humanity has been opened.
imefunuliwa. Neema ya Mungu inaokoa wanadamu wote.
God's grace will save all humanity.
Acha nimalize yenyewe.
Yesu, mchungaji, maliza.
Close up.
Tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Kwa sasa ulimwengu wa
Earth that we live.
anasema ile yamepita bwana.
It's saying all that has passed.
Wewe unatuhubiria usahau umezeeka bwana.
Today you're preaching to us because your time is gone.
Hapana.
No.
Siwaambii sawa nimezeeka.
I'm not telling you because I'm getting older.
Ni neno la Mungu.
It's God's word.
Unasema tutawezaje kuishi maisha ya utakatifu katika dunia hii?
You say, how can we live a purity of life during this period?
Ni kwa neema ya Mungu
It's because of God's grace
inayotufundisha kukataa mabaya yote na tamaa ya dunia hii.
that teaches us to refuse all the bad and all human needs.
Dunia inajaa tamaa.
Earth has a lot of things.
Dunia inajaa mambo yanayovutia
Earth has things that can pull you.
na mengi yanakutenga na Mungu.
And most of them are disconnecting you from God.
Utayawezaje?
How can you overcome?
Ni kukubali neema
It's to accept God's grace through faith,
kwa njia ya imani, na itakufundisha kuiba ni vibaya, kusengenya ni vibaya, usharati ni mbaya,
which will teach you stealing is bad, lying is bad, adultery is bad,
na utaishi maisha ya utakatifu.
and you live a life of purity.
Mungu atahukumu watu
God will judge people
sababu amefunua neema kwa watu wote, lakini wanakataa.
because he has opened grace to everyone, but they refuse it.
Utahukumiwa sababu ya kukataa kwako.
You'll be judged because of your refusal.
Hautahukumiwa sababu ya dhambi.
You won't be judged because of sin,
Sababu Mungu analeta neema akisema uamini, na unapoamini neema inaanza kudhihirika,
because God's bringing grace, saying believe. When you believe, and faith, grace will start to form, to tell you this is wrong.
inakwambia hiki ni kibaya, wewe ni mwana wa Mungu, hauwezi kufanya hiyo, uliachana na hiyo ya watu wengine hiyo.
You're God's child. You can't do such thing. You've left these things behind. It's for other people.
Wewe sikia sauti yangu, wewe fuata neno langu, na utapata uzima wa milele pamoja na ndugu zako.
You obey my voice. Follow my words. And you have an eternal life. With your brothers, grace is present.
Neema ipo. Kwa Waefeso ya ile tunasoma
Ephesians that we read,
2 mstari wa 10 inatuambia nini?
2, verse 10, the Bible says,
Mungu alikuumba kwa ajili ya kufanya matendo mazuri.
God created you to do good actions.
Hiyo ndio shabaha ya Mungu,
That is God's purpose.
kukuumba wewe na mimi tumwakilishe,
To create you and me to confirm, because He is good.
sababu yeye ni mwema na sisi tutende mema
So we can also do good when we accept Him, when He's within us, when He's God of us, when He's controlling us, when we hear God's voice, We do great.
tunapomkubali, anapokuwa ndani yetu, anapotutawala, anapotumiliki, tunaposikia sauti yake tunatenda mema. Na mema tunayoyafanya yanaandikwa katika kitabu cha uzima, na kitabu kitakachofunuliwa wataangalia, Ah, mwanangu, umekuwa mwaminifu, karibu, umefanya vizuri.
And the good deeds that we do are being written in the book of life. And the book, when it's open, they'll be looking. My child, you've been faithful. Welcome. You've done well.
Karibu mwanangu, uliyeshinda ulimwengu wa sasa, basi ingia katika ufalme wangu, ukule na mimi, ufurahi na mimi.
Welcome, my child. You are victorious. The planet of the earth. May you enter in my kingdom. Eat with me. Be joyful with me.
Uliyekataa dunia na tamaa zake,
For those who refuse the world and its own things,
inadanganya, lakini inakupeleka wapi?
those lie. Where is it taking you?
Kuzimu,
Hell.
kwenye ziwa la moto.
In the lake of fire.
Fanya maamuzi,
Decide today.
fanya maamuzi.
Decide
Nataka nimalize
to close up
sababu muda wetu umeenda,
because our time is ticking.
wakati wetu umeenda.
Our time is ticking.
Tumalize katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza
To finish up in the book of 1 Corinthians
15
15,
55 58.
58. 1 Corinthians chapter 15, verse 58.
Wakorintho wa kwanza,
1 Corinthians,
Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza 15 58 nasema hivi: basi ndugu zangu wapendwa,
my fellow beloved brothers,
muimarike,
you have to be saved.
msitikisike, mkazidi sana
Do not be shaken. To be victorious,
kutenda kazi ya Bwana siku zote,
continue to do God's work all your life, all your days.
kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu
Because you know that all your suffering
siyo bure katika Bwana.
is not nothing within Christ.
Chochote unachokifanya katika Bwana hakiende bure,
So everything you do within Christ is not for nothing.
utalipwa,
You'll be paid.
utalipwa usipo kata moyo, usipovunjika moyo.
You'll be paid without, if you don't give up. If you don't give up.
Kwa kumaliza, nataka niombe na mtu
To summarize, to close, I want to pray with someone.
anataka kumwamini Yesu Kristo
Someone who wants to believe in Jesus Christ and to receive the grace and so he can teach them to leave the wrong things.
na aipokee neema na ipate kumfundisha kuachana na mabaya. Muda wetu ni mfupi,
Our time is short.
mimi sitakawia.
I won't be long.
Ikiwa unataka kumwamini Yesu Kristo, inua mkono wako
If you want to believe Jesus Christ, just put your hand up
na tutakusaidia.
and we'll help you.
Asante sana, asante sana.
We'll help you. Thank you very much.
Tutakusaidia namna ya kumpokea Yesu Kristo.
We will help you the way to receive Jesus Christ.
Kumpokea Yesu Kristo ni kumwamini
To receive Jesus Christ is to believe him.
ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu
He is the Son of God
aliyekuja kuokoa ulimwengu.
that has come to save the planet.
Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi.
Earth, planet is you. Planet is me.
Mtu wa pili ambaye anataka kuomba na yeye ni mtu anayeomba, anayetaka Mungu amzidishie neema
Second, I want to pray with a person who prays, who wants God to add or give more grace to continue to do great deeds.
ya kuzidi kutenda mema. Wakati ni mfupi.
Our time is short.
Kama uko hapo, inua mkono wako, karibu.
If you're here, just put your hand up. You're welcome.
Watu wakuja hapo mbele, muda wetu ni mfupi.
You're welcome in front of the Lord.